Hatusemi kama kukemea ama nini, tunafundisha kujirekebisha ni kwa mtu mwenyewe. Kila kitu ni free will. Mungu ametupatia free will. Ũngĩigua nĩ ũgũthiĩ njaga nĩ haku, bata nĩ mũgacemania nake kũrĩa. Ehe, 22:5 Kumbukumbu la Torati.
Mwanamke mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanamume,
Mwanamke nĩgutho mũtigane nayo ndio.
Wala mwanamke.
Kutembea. Mwaonaje mkuu wa Waislamu? Kuja tusilimishe hawa ukatuthirimithio kwaria kwana atia?
Kwega.
Niĩ njĩtagwo Wambũgũ, wewe wĩtagwo atia?
Niĩ njĩtagwo Mũkaro.
Karo Muislamu?
Hapana.
Kwa nini hujakuwa Muislamu?
Mi ni Christian.
Wewe ni Christian. Unaweza pengine kuwa na swali la kuwauliza Waislamu?
Swali ninalo.
Uliza. Hivyo ndivyo tunataka sisi kuulizwa maswali. Hata hatutaki kuwauliza, tunataka kuulizwa. Ehe. Nakusubiria wewe uulize.
Wacha niulize swali.
Ehe. Swali lolote usiogope.
Swali.
Hakuna mipaka, bora liwe la dini.
Nauliza sasa, mnasomanga Bible zenye tuna Christian wanasomanga?
Ndio hii.
Hebu angalia kama ni hiyo
Ndio mnasoma.
Maandiko. Mwanzo, Matendo ya Mitume.
Si ndio hiyo?
Ndio hii.
Tunasoma.
Mnasoma hii?
Tunasoma.
Lakini unajua sasa ukienda kwa tuseme kwa mtihani Waislamu unapatanga kenye tumeandikiwa kama CRE, nyinyi mmeandikiwa na lugha zenyu.
Ndio.
Kwa nini msiandikiwe na ile lugha?
Sio lugha zetu. Unaona hii nayo ni Qur'ani.
Korani ni nini?
Hii.
Juu hii ni Bible na kwenyu hii ni nini?
Kwetu hii ni nini? Qur'ani sura ya 36 aya ya 5. Sikiliza ni nini hii? Inajieleza yenyewe.
36 Aya ngapi?
Ya aya ya 5.
Aya 5 imeandikwa mpaka na Kiswahili, Kiarabu pande hii, alafu imetafsiriwa na Kiswahili ama Kikuyu ama Kijaluo. Unaona hii ni Kiswahili. Aya 5
Unajua imewekwa Kiarabu kwa sababu mtume ambaye alipewa hii kitabu ni Mwarabu. So hakuwa Mswahili. So huyu mwenye Kiswahili ametafsiri kutoka kwa Kiarabu.
kwa Kiarabu.
Sasa ni kama Yesu alikuwa anazungumza hata si alama, ni Aramaic language. Ambayo iko hata si Hebrew hasa. Yesu hata hakuwa anaongea Hebrew. Na hiyo lugha ambayo alikuwa akizungumza Yesu hatuioni kwa Bible. Haya, Musa alikuwa anazungumza Hebrew. Where is the original Torah with Hebrew scripture?
Unajua hiyo Hebrew labda imedescribiwa na
Ziko wapi? Sasa utajuaje kama huyu amekosea ama hajakosea? Where is the original scripture?
sasa hii ni ya tofauti ya hii na hii ni hebu kwanza niambie hii.
Kwanza tusome hii kwanza.
Kwanza tusome hiki. Na hii Qur'ani
Unaona kitabu chenyewe kinajitangaza. Na hii Qur'ani.
ni uteremsho wa mwenye nguvu na mwingi wa rehema.
Unasikia hii kitabu kando na cover, ukiondoa cover inajitambulisha, inasema na hii nini?
Qur'ani
Sio kitabu chenyewe kinajitambua, kinaitwa Qur'ani. Hebu sikiliza hiyo Suratul Yusuf sura ya 12 aya yake ya 2.
12 12:2.
Na
Oka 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 eno Bible ha e haha Bible 12.
togocoka Aha. Sawa. 12.
Hakika sisi tumeiteremsha Qur'ani kwa Kiarabu ili mpate kufahamu.
Hakika sisi ili. Kwa hivyo Qur'ani inajirudia. Hebu nikupatie example, nadhani haujanielewa vizuri. Tukiondoa hizi covers za Bible za juu, how will you know that this is the Bible? Unaweza proveaje hii kitabu ni Biblia? Ukishaanza tu mwanzo, utoke hapo from here, utajuaje ni Biblia?
Sasa utajua juu unajua huwezi jua jina, lakini ukifunua ndani
Utajuaje inaitwa Biblia? How can you prove it? Yeah? You cannot know it. Kwa sababu ndani hakuna kitabu kinaitwa Biblia.
kama haija. Biblia.
Kwanza hakuna kitabu Mungu alileta kinaitwa Biblia. Bible maana yake ni mkusanyiko wa vitabu vingi.
Oh, Biblia sasa hiyo Bible.
Hiyo neno Bible ama Biblia ni kama huyu mwanafunzi katika hii bagi yake, hizo vitabu vile amebeba zinaitwa Bible.
Kuna zote ni Bible. What?
That is a collection of the books.
Kasi mkusanyiko wa vitabu.
For us Christian, sisi tunajua Bible ni kitabu ya Mungu. Sasa hii Biblia
Sasa Bible akija Muibrania anajua ni mkusanyiko wa vitabu. Ukibeba mathematics book, GHC, that is a Bible.
ni Bible.
Ni wapi kumeandikwa hivyo?
Collection of the books.
Hata kitu rahisi tu madamu. Ukiangalia Musa aliteremshiwa kitabu gani? Musa, Taurati.
Hii ya nini?
Sawa. Daudi akapewa Zaburi. Yesu akapewa Injili. Sawa. Hii Biblia alipewa nani?
Swali hiyo. Unaona? Unaona? Na ndio nakuta no nginya twĩre andũ ma this is a collection, ni collection ya mabuku. Nĩyo ĩhetwo title Bible.
Hakuna mahali Mungu alisema mambo ya Bible.
Hakuna.
God.
Ameteremsha Taurati, Injili na Zaburi. Sikiliza Qur'ani inasemaje? Qur'ani 2:121.
Kuja ulize.
Nao makũria
Ciathira.
2:121.
Gĩkũria kĩngĩ kĩmwe horera.
121. Sawa. Wale katika Ahlul Kitab
Wale katika ahlal kitab, ahlal no gĩkũrige nĩ ndũ.
Nĩ ndũ ithandakũ.
Yani nĩ arĩa mathomete mabuku hau thutha. Ehe, mathomete mabuku marĩkũ?
tuliowapa kitabu cha Taurati,
Arĩa mathomete gĩbuku gĩgwĩtwo Taurati. Taurati yarĩ ibuku. Musa alipewa kitabu kinaitwa Taurati. Injili nĩ ibuku rĩaheirwo Jesu. Ehe.
Zaburi
Na Zaburi nĩ ibuku rĩahetwo Daudi. Koguo maya marĩ mabuku separate separate. O mũnabii aheagwo ibuku rĩake. Jesu akĩheo Injili, gospel, the good news. Musa akĩheo Taurati. Ũrĩa Daudi akĩheo Thaburi. Na Ibrahimu tũrerwo aheirwo pages. Ndĩarĩ book kĩrĩa book complete. Nĩguo tũrerwo thĩinĩ wa Qur'ani, inna hadha la fi suhufi ula suhufi Ibrahima wa Musa. Yani kuna Ibrahimu alipewa kurasa, some pages of the book, not a full complete book. But Moses alipewa complete book, Jesus complete book, Daudi complete book. Icio nĩ macio nĩmo mabuku marĩa Ngai oĩ.
Na rĩu tuge atĩrĩrĩ, tuge rĩu mwana ta ũyũ nĩ Christian, nĩ arenda kũingĩra.
Ndangĩkorwo arĩ Christian.
Amba ũtige,
Watoto wote
nĩ arenda kũingĩra Islam tondũ unajua kuna difference between huyu na huyu. Sasa akitaka kuingia, tuseme anataka kujua hizo Korani, kufundishwa, atafundishwa hizo vitu.
Atafundishwa tu. Alafu mtoto hasilimishwi.
na ni rahisi.
Mtoto yoyote ni Muislamu, hata huyu pa sasa ni Muislamu. Hata kama uko na wako, hata kama uko na wako na wako yule yuko kwenye nyumbani, ama kama uko na mtoto, hao watoto wanahesabiwa ni Waislamu. Mtoto anatoka katika Uislamu akiwa mtu mzima. Kama ni msichana akianza kuona siku zake, hapo sasa ndio anaweza silimishwa. Kama ni kijana akifika 15 years, hapo ndipo anaweza silimishwa. But before that, hao wote wanahesabiwa kuwa ni Waislamu. So wewe ni Mkristo lakini uko na mtoto Muislamu ndani ya nyumba yako. Unaonaje?
Atĩrĩrĩ.
Ndivyo hivyo.
Na kwa nini wanaombaga?
Na ndio nasikia Yesu alisema wacheni watoto waje kwangu.
Na niki
Tena Yesu anasema ufalme wa Mungu unafananishwa na watoto wadogo, na msiponyenyekea na mkawa kama watoto wadogo hamtaingia ufalme wa nini? Kwa hivyo watoto wadogo wakati wowote wako sawa, hawana makosa, na akifa mtoto akiwa mtoto ni paradise direct express.
Express. We. Kiu kĩngĩ nĩ gĩa kũhoya maturĩtie ndu, yani ile mkienda church ni kukaa chini, kwa nini msikalie viti?
Tutitulagia du. Si kukaa chini, hata tuendagi kukaa chini, tunaenda kuabudu.
It's just a question.
Tunaabudu vipi? Matthew 26:30, 39. Matthew 26:39.
26.
39 anza 36.
Maikarĩte thĩ.
Maswali yenyu ahe tutike watu ikarĩte thĩ karĩ kũrĩa tũrarĩa. Nĩ kũrĩa tũrarĩa tũhoe tũikarĩte thĩ.
Ikaraga chini thĩ, yani
Hiyo ya kukaa chini hiyo ni ya wakati unakula. Na nyinyi kwanza mtatuambia kwa nini kanisani mmeweka viti na meza inakaa hoteli. Soma andiko.
Kisha Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustani itwayo Getsemane.
Kisha Yesu nake Jesu agĩthiĩ hamwe na arutwo ake nginya bustani-inĩ ĩrĩa yetagwo Gethisemane.
ati ni Mathayo? Ngoja.
Mathayo 26:36
26 36 mpaka 39.
Nitaanza kusoma yangu.
mpaka 39.
Aha.
Kisha Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustani itwayo Getsemane, akawaambia wanafunzi wake, ketini hapa hata niende kule nikaombe.
Ndio. Akĩra arutwo ake, ikarai haha o nginyagia thiĩ harĩa ngahoe.
Akamchukua Petro na wale wana wawili wa Zebedayo,
Akĩoya Petro na ciana iria igĩrĩ cia Zebedio,
akaanza kuhuzunika na kusononeka.
akĩrika nĩ kũingĩrwo nĩ ihoru na gũtumbunyĩka ngoro.
Ndipo akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa.
Nĩrĩo Jesu amerire, ngoro yakwa ĩkũigua ĩrĩ na ihoru rĩingĩ o nginyagia o ta ingĩkua.
Kaeni hapa mkeshe pamoja nami.
Ikarai haha mwĩhũge hamwe na niĩ.
Akaendelea mbele kidogo,
Jesu agĩthiathia hanini,
akaanguka kifulifuli,
agĩturumithia ũthiũ wake thĩ.
akaomba akisema.
Jesu akĩhoya akiuga. Unamwona Yesu anaomba uso wake ukiwa wapi?
Chini.
Sasa meza na viti ni ya kazi gani? Si utagonga ukienda kuabudu?
Unajua kwa ile kufundishana neno, unajua lazima
Kuna madarasa ndio iko na meza na viti na blackboard. Hapo ndipo unaenda kufundishwa neno.
God for.
Lakini msikitini unaenda kuabudu. Msikiti ni nyumba ya ibada, madarasa mimi naelewa.
Anasema kuna kama wakati mada, wakati wa mada hivi, wakati ule kuna mahubiri
Kwa hivyo church tufai kwenda na kukaa chini.
Ile ni siku unaenda kuabudu.
Hiyo ni siku ya kuabudu yenye tuna nini? Hiyo?
Hata kanisa kabisa hufai kwenda.
Kwa nini?
11:17 Wakorintho wa kwanza.
11 ne maandiko
Ni maandiko Wakorintho wa kwanza 11. Andika, chukua kalamu. Chukua kalamu, andika. 11:17 Wakorintho wa kwanza. Hapa lazima tuandike tusome nyumbani.
11:17 First Corinthians.
First Corinthians chapter 11 verse 17.
17. Na hiyo ya kwanza ilikuwa
Hiyo ingine ilikuwa Matthew 26:36 to 39.
Ati Matthew 26?
36 to 39. Aha. Aha.
Lakini katika kuagiza haya
Maandiko yanasema hivi, lakini katika kuagiza haya
siwasifu ya kwamba mnakusanyika si kwa faida,
hamsifiwi ya kwamba huwa mnakusanyika, lakini hapo mahala hampati faida, isipokuwa hasara tupu mnapata huko.
bali kwa hasara. Kwa maana kwanza mkutanikapo kanisani,
Wapi? Kumbe hapo penye hasara ni kanisani. Kwanza mnapokusanyika kanisani hamuelewani, mara huyu ni Jesus Ministry sijui nini, huyu ni KAG, mwingine ni CPK, ũrĩa nake ni Mũgatholeki, ũngĩ ni CP, CCM.
nasikia kuna faraka kwenu,
Yani hamuelewani, mna kila mmoja akona yake, kila mmoja.
nami nusu na sadiki.
Nami nusu la sadiki, nami nusu la sadiki.
Nami nusu na sadiki, kwa maana lazima kuwapo na uzushi kwenu.
Kwa maana kanisani lazima kuwe na mambo ya kuzua, mara miracle babies, yani mambo ya kuzua tu, mambo ya uongo uongo imejaa kanisani, hakuna faida.
Unaweza kuta wawili hawaendi kanisa moja.
Sasa hivi mnafanya kazi pamoja, mnasikizana, lakini Sunday huyu anaenda yake na wewe yako.
Yenye nasikianga
Na Yesu alienda gani?
Si alienda tu hiyo moja.
Gani? Tumuulize Yesu 4:16 Luka, sikiliza Yesu.
4:16 Luka. 4:16 Luka
Luka. Njoo mama ukuwe Muislamu. Hapa kazi ipo.
Ati Luka ine?
4:16.
4:16. Akaenda Nazareti,
Bwana Yesu akaenda Nazareti, na ni hapo alipolelewa Bwana Yesu.
hapo alipolelewa, na siku ya Sabato
Na siku ya Sabato Bwana Yesu,
akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
unasikia desturi ka mutugo ka Yesu alikuwa anaingia katika,
Hekalu.
Katika sinagogi.
Sinagogi.
Nirudie tena.
rudia tena au ni aguthiite thoko.
Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato
Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato Bwana Yesu,
akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Kumbe anaingia katika, unaijua ni nini hiyo?
Sinagogi.
Munengere thomere akiri muthomu.
Hapo nimeunderline.
Iko hapo tafsiri ya maneno magumu inasema sinagogi ni nini?
Ni msikiti wa Wayahudi.
Yesu kabila yake Myahudi anaingia wapi?
Msikiti.
Anakuwa dini gani anayeingia msikiti?
He, Muithiramu.
Kwa hiyo Yesu ale?
Oh.
Sio, Yesu alikuwa Muislamu. So hakuna kwa kukimbia. Na ndio Yesu akija hapa hatachanganyikiwa. Hata fikiria niende kwa Mkorino, niende kwa Jehova. Kwanza Mkorino wameanza hapa Nyahururu.
Si mwingi. Si wengi yani.
Imeanza hapo Nyahururu. Ni wengi siku hizi. Jogorino joge. Kuna wengine wameanza Kavoronokia huko pande ya Ukambani. Kuna zingine zinaitwa Maranatha.
PAG, KAG, Legio Maria, CPK.
Ni mingi, kila mtu na yake.
Yani ni nyingi.
Hata mimi nikitaka yangu nitafungua.
Leo hata inafunguliwa ya Mr.
Niite jina yake.
and Mrs. Pastor mkubwa ni bwana, pastor mdogo ni bibi.
Si ndio hiyo?
Hizo ni biashara. Ndio Yesu hakwenda kanisani, alienda wapi?
Zimejaa msikitini.
Na nyinyi sasa leo mwaonaje? Wewe hebu ikuishio, mwaonaje mkuu wa Waislamu?
Hapana, sio leo.
Tutakuwa lini?
Tutakuwa Christian, tutakutana biguni.
Wapi?
Kila mtu akihukumiwa.
Wakorintho wa kwanza 15:18, mwende mbinguni wapi? Muthie kũ? Moge ingĩgũkora ũrĩ matu-inĩ na niĩ ndĩ kuo, no kuga njikio mwaki-inĩ.
Kaĩ ũkora kũu.
No ũtuĩkire mũithĩramu. No mũtuĩkire aithĩramu.
Mũithĩramu nĩgetha nduĩke kĩrĩa?
Ndũ.
Nĩgetha thiĩ matu-inĩ kana?
Ĩni.
Aca. Tikuga
Nĩguo.
Na hapo wao nao
mũithĩramu.
Aha.
waliolala katika Kristo wamepotea.
Wamefanya nini? Kumbe nyinyi mmefanya nini?
Andika pia hiyo 1 Corinthians.
Ati wenye wamelala?
Katika Kristo.
Na hapo wao nao waliolala katika Kristo wamepotea.
Aha. 15:18
15:18 1 Corinthians
Nini? Luka
Corinthians. Sasa hakuna kwa Biblia.
15:16.
15:18
Dada wasemaje ukiwa Muislamu?
Bado.
Ha?
Bado.
bado
Bado.
Remain as Christians, ndio?
Wena kĩũria gĩa gũtũria nawe.
Atakĩrĩ Ngai akarora ngoro, akarora ngoro ya mũndũ.
No akwĩra ũguo.
Ĩĩ.
Ngai aroraga ngoro na mwĩrĩ kĩndũ gĩothe.
Ĩni. No Ngai akarora na meko maku.
No na niĩ ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, ũtatuĩke
Ĩ.
Rĩu mũrenda kuga gũtirĩ matu-inĩ.
Mũithĩramu.
Ĩ.
Nĩ kũrĩ no ti matu-inĩ, kũrĩ na ũthamaki wa tene na tene.
Kwĩna matu-inĩ? Wa Ngai.
Ĩni.
Kũrĩa kila ngoro citũ igathiĩ iria theru.
Kũrĩa Jesu athire na ithuĩ no kuo tũgathiĩ. No Jesu athire kũ?
Ndagĩthire matu-inĩ gũgĩtũthondekera ũikaro.
Ti matu-inĩ mũrathondekerwo ũndũ. Matha ni Luka 23 23:42.
23:42
Sikiliza, Yesu anaenda wapi?
23:42 23:42.
42 Luka. Aha.
Nao ni haki kwetu sisi kwa kuwa
Ndio. Haya naishi yale ya mali la Yesu mthalabani. Mmoja kushoto, mwingine kuume. Mmoja akamkashifu Yesu, mwingine akazungumza uzuri wa Yesu. Ehe.
bali huyu hakutenda lolote lisilofaa.
Huyu mmoja anasema Yesu hakutenda jambo yoyote bovu. Ehe.
Kisha akasema, e Yesu,
Kisha huyu mmoja akamwambia Yesu, ewe Yesu,
nikumbuke utakapoingia katika ufalme wako.
nikumbuke utakapoingia katika ufalme wako.
Yesu akamwambia, amin nakwambia,
Yesu akamwambia, amin nakwambia.
leo hivi utakuwa pamoja nami peponi.
Kumbe atakuwa na Yesu wapi?
Peponi.
Peponi.
Rudia tena.
Inasema Yesu akamwambia, amin nakwambia, leo hivi utakuwa pamoja nami peponi.
Atakuwa na Yesu wapi?
Peponi. Mnataka kusema Yesu ako peponi saa hii?
Na ndiko Waislamu wanaenda 40 40 Qur'ani. Sikiliza.
40 40 Qur'an.
Yesu yuko peponi, si ni Biblia?
Ako hapa sasa.
Paradise
Paradise inaitwa peponi.
sio mbinguni, mbingu zitaondolewa
Sio mbinguni. Mbingu zitaondoka.
Ndio maana wanasemanga alazwe pema peponi.
Alazwe mahala pema peponi.
peponi. Afanyaye ubaya hata lipo ila sawa na huo uovu wake,
Qur'ani inasema anayefanya ubaya hata lipo ila sawa na uovu wake, na afanyaye wema
na afanyaye wema akiwa mwanamume au mwanamke naye ni Muislamu, basi hao wataingia peponi waruzukie humo bila hisabu.
ndio. Ndio. Kumbe hata Waislamu wanaenda wapi?
Peponi.
Na Yesu yuko wapi?
Peponi.
Lakini wewe utaenda wapi?
Biguni.
Sinaona huyu anaenda mbinguni. Isaya 51:6, tuone mbinguni. Yesu yuko peponi, Waislamu peponi, wewe unaenda mbinguni.
Isaya
Sikiliza mbinguni, 51:6 Isaya.
51:6 Isaya 51 51:6 Isaya inasema,
Ndio. 6 Isaya. Naam. Usahau hii ni Injili barabarani, dawa mitaani, mkiletewa na Twahidi Islamic Preachers katika mtandao wa YouTube wa Yusuf Da-WAA Kenya, na pia usisahau ukiwa katika maeneo ya Nairobi na viungani mwake kusikiliza Iqra FM 95.0 ama 95.1 hapa Nairobi kila Jumatatu asubuhi saa 4 mpaka saa 6 utaweza kupata kipindi cha dini ya haki live ikiwa na mafundisho kama haya. Soma.
inua macho yenu mbinguni
Inua macho yenu mbinguni
mkaitazame nchi chini,
mkaitazame niwererwo ora iguru Uchoke urore thĩ. Teremka chini.
Maana mbingu zitatoweka kama moshi
Mbingu zitaondoka kama moshi.
na nchi itachakaa kama vazi.
Kumbe mbingu zitafanya nini?
Zitatoweka.
Sasa utaenda mbinguni gani na hakutakuwa na mbingu?
Mwakani.
Naona ni wala wika watu ka squatter. Sasa mpaka ufuate Yesu na Waislamu mwende peponi. Eh? Mimi nadhani ujumbe umewafikia. Tulete buibui. Chioke buibui, leta hizo
Bado.
Bado, lakini ujumbe umewafikia.
Sasa kwa nini mnajifunika sasa wamama tuseme mnataka urembo?
Hiyo. Hiyo si urembo.
Ni nini?
Ni makeup. Msomaji, hebu twende katika maandiko. Twende mahali kwa maandiko. Kwa nini wanavaa hivyo wanawake?
Ngapi?
Timotheo wa kwanza 2:8.
Timotheo wa kwanza 2:8.
Ndio.
Timotheo wa kwanza 2 2:8.
2:8. Ndio.
Naweza shida hapa na maswali mingi.
Huyu sasa ni Muislamu.
2:8.
Huyu ni wetu tu. Sema
Inasema basi nataka wanaume wasalishe kila mahali.
kwanza maombi, hakuna mwanamke kuongoza. Baba katika jina, hakuna kitu kama hiyo.
Pole pole.
Mwanamke hafai kuongoza maombi. Makosa, ehe.
Inasema basi nataka wanaume wasalishe kila mahali huku akiinua mikono iliyotakata pasipo hasira wala majadiliano.
Ndio. Wala ndio.
Vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri
Wanawake wajipambe kwa mavazi ya kujistiri
pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi,
pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi.
si kwa kusuka nywele
Sasa kama nywele ya huyu japokuwa hakufaa tuione, iko sawa kwa sababu ni yake, hata akaitengeneza aje iko smart, lakini hii yako umeongeza. Ehe, ndio tukasema ni makeup, wala kwa dhahabu na lulu.
wala kwa dhahabu na lulu wala kwa nguo ya thamani, bali kwa matendo mema kama wapasavyo wanawake wanaokiri uchaji wa Mungu.
Ndio ingine ndio hii kali zaidi. Unajua sisi tunafundisha na sisi hatusemi kama kukemea ama nini, tunafundisha kujirekebisha ni kwa mtu mwenyewe. Kila kitu ni free will. Mungu ametupatia free will. Ũngĩigua nĩ ũgũthiĩ njaga nĩ haku, bata nĩ mũgacemania nake kũrĩa. Ehe, 22:5 Kumbukumbu la Torati.
Mwanamke
Mwanamke
asivae mavazi ya mpasayo mwanamume,
nĩgutho mũtigane nayo. Ndio.
Nduthi ĩno yũthiĩ ĩno ĩrĩ
wala mwanamke asivae mavazi ya mwanamke, mwanaume asivae mavazi ya mwanamke, kwa maana kila afanyia mambo hayo ni machukizo kwa Bwana Mungu wako.
Mwanamke. Ehe. Aha. Mungu hapendi wikire gakuo ga kwĩikũrũkĩria nguo ndaihu. Sikia Qurani inasema nini? Qurani sura ya 50 ya 33 Al-Ahzab sura ya 53 aya ya 59. Sikiliza sasa vile inafaa sasa. Alafu niwaambie kwa nini mwanamke asihubiri. Soma andiko na 9 33 59.
50 33, samahani.
Changamka. Mimi nakwambia uzee unakuja polepole.
Na wangu umekuja haraka.
Chunga sana usizeeke kabla ya siku. Soma andiko.
Ewe Mtume, waambie wake zako na binti zako na wanawake wa Kiislamu wengine, waambie
Ewe mtume. Unaona mtume kwanza anatumwo kwa wake zake. Rĩu ta niĩ itanoka kũmwĩra rĩ, mũtumia wakwa nĩwe wambĩte agekĩra wega. Nĩguo njũke njĩre arĩa angĩ. Twana twakwa twa tũirĩtu nĩtuo twĩkĩrĩte wega. Ndingĩkorwo gwakwa kũrekĩrwo tũmĩgutho na njũke kũmũhunjĩria na inyuĩ. Hau hatiroka. Teremka chini.
wajiteremshie uzuri nguo zao.
Wajiteremshie uzuri nguo zao.
Kufanya hivyo kutawapelekea upesi wajulikane kuwa ni watu wa heshima, ili wasiudhiwe.
Ehe. Unaona ukiwa umevaa hivi kabisa, nyinyi hata mnaonekana ni wake za watu, lakini ukitembea kwa mtaa utasikia madam to uria wikirite ni uragucĩrĩria nginya arĩa angĩ marĩ nako na kũrĩa nja, lakini ukivaa zile nguo mrefu utasikia hata ukiwa stage, habari madam, unaelekea wapi?
Sasa kama huna bwana utatoa wapi kama umejifunika hivyo hata
Kiti ndio hiyo. Kuna ile unajua hautavaa nini? Hautavaa ile ya kujifunika kabisa. Ya msichana, kuna hijabu ya msichana na hijabu ya mtu mzee. Kidogo yake haiwi ile dark. Unaona?
Anakuwa yani kidogo utajua huyu ni msichana. Unaona?
Na sisi kama sisi hatuelewi, tuseme ni mwanaume wa Kikuyu na haelewi ati mwenye ako na hiyo yenye ni si black, atajua aje?
Hata mimi ni Mkikuyu na naelewa.
Unajua wewe ni Muislamu already.
Hata mimi ni Mkikuyu nimuelewa.
Ushaelewa, ushasoma hiyo kitu.
Ndio umeambiwa msichana hajaolewa stara yake ni tofauti na msichana ameolewa.
Hawezi.
Hata jifunika na nguo ni ile leso.
Yaani atavaa lakini sio, itakuwa ni tofauti na yule ameolewa.
Atavaa lakini yake itakuwa na utofauti kidogo.
Unajua mtu kana sasa Christian na haelewi kama kuna nguo, unajua ata
Wakristo siku hizi wanakimbia huko.
Wanavaa.
Wanavaa.
Hata sasa yuko Muislamu tunakubadilisha saa hii tu. Kama wewe ni msichana tunakupatia hijabu ya msichana. Saa hii mwasemaje?
Sasa hizo different ni nini hizo?
Ona makile hii. Utakuwa Muislamu.
Ukituika kia hinya.
Sio la nguvu. Sasa kwa nini wanawake wasihubiri msikitini ama kanisani? Wakorintho wa kwanza, hiyo ni muhimu sana. Eo ndio korie nginya pastor. Wakorintho wa kwanza 14:34.
Andika hiyo.
Hiyo ni kali. Hiyo ni ndito, hiyo ni mwaki.
14:34 Wakorintho wa kwanza.
Ndio. Aha.
Inasema wanawake na wanyamaze katika kanisa,
Wanawake ni msikiti wanyamaze katika kanisa,
maana hawana ruhusa kunena,
maana hawana ruhusa kunena,
bali watii kama vile inenavyo Taurati nayo.
bali wanawake watii kama vile inenavyo Taurati nayo.
Na wakitaka kujifunza neno lolote, waume zao wenyewe nyumbani mwao.
Waulize nani? Naigua twagĩrĩire nginya kũria pastor kĩũria, hata pastor usimuulize.
Njurie mfa muthuri.
Uende ukaulize bwana yako nyumbani. Hayo ndio mafundisho ya Biblia. Unajua siku hizi watu wanasoma beyond Biblia.
Na akikuwa hajui huyo bwana, ikiwa hajui
Si uko na ndugu na ndugu na maanko,
Si uko na madugu. Ama huyo bwana umtume kwa pastor akaulize, ndio sasa aje kujibu.
na kama haendagi kanisa na hajui mambo ya ni wapombe.
huyo achana na
Huyo wachana naye atakuwa ni kutupa.
Cheo.
Ucio ni gute.
shode wote,
Huyo atakuwa ni kutupa.
Iwe anaweza kuwa hajui Bible, hajaienda kanisa.
huyo ni bure.
Sasa na wewe utaolewa ni bwana gani ajui Mungu?
Ile tu ameenda
Kwani utaendaje kwa bwana hana ajui Mungu?
akiwa mdogo amekulia huko, lakini akikua
Na wao wajui Mungu.
Mimi unamfundisha kama hataki, potelea mbali ni adie.
anatoka huko. Ndio.
Eni.
Na mwanamke kwanza ni haraka sana mwanaume.
Athuri ni aingĩ.
Cheo.
Unajua anaweza kuwa hajui kitu, ati unamuuliza hata Corinthians hajui, hata ukimuuliza Bible ni gani hajui.
Unajua katika Uislamu sisi tunachagua bibi ama pia mke anachagua bwana kulingana na dini.
Ukimuuliza toa Bible.
Kama bwana hana dini, potelea mbali ya kwenda na huko. Kama msichana hana dini, tutindage tukinegenania na hau ati ũrĩa gwĩkĩra ni athiĩ aende kabisa. Kama hataki kuchukua zile taratibu za kidini, hakuna kuoa, akae. Wako wengi kwanza, anazaliwa kijana moja, wanazaliwa wasichana wanne. Sasa kwa nini nishinde nikihangaikia huyu mmoja hataki kusikia maneno? Ha? Hawezi hangaikia mmoja. Kwa hivyo ni katika dawa mitaani hapa, tuko Githurai 45, karibu na msikiti wa Jamia hapa Githurai 45. Ni mtaa wa nyumbani, tukiwa na Saidi Mwirigi upande wangu wa mkono wa kuume, na nyuma ya kamera usisahau ni Hussein Mweja. Usisahau kutufuatilia katika YouTube channel Yusuf Da-WAA Kenya, na utaweza kupata mengi tunayozidi kuyafundisha. Tuko hapa Nairobi, alafu baadaye tunarudi katika kaunti ya Meru na kuelekea zaidi ili kuzidi kutangaza la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Sijui kama kuna neno la mwisho mnalo la kusema.
Hatuna neno.
Nashukuru, lakini
Tumeshukuru sana
Tumeshukuru.
hata mimi nashukuru sana, na nyinyi mbarikiwe nyote.
kujua mbili tatu.
Tuko pamoja. Pia mfanye bidii msome na mzidi kufanya utafiti na mtaongozwa inshallah. Kwa hivyo ni katika dawa mitaani hapa ni Githurai 45 tunapozidi kutembea. Habari dada? Naona unaniangalia. Hapa ni karibu na msikiti wa Githurai 45 tunapozidi kutembea na kutangaza kalima ya la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, kwani ndio kalima iliyo kubwa zaidi kuliko kalima zote. Hiyo ndio kalima yenye uzito kuliko mali za aina yoyote, na ndio tunaeleza watu wagithoma ũraigua atĩa ũmũthĩ tũrera andũ matuĩke ithĩramu. Ũrenda gũtuĩka mũithĩramu? Ũrenda gũikara kũu? Nĩ ũiganĩire?
Na umenye hau hatirĩ kũiganĩra Jesu arĩ mũithĩramu, nĩ ndagũkinyĩria waiganĩra. Ndio sisi hao tuko katika mtaa wa Githurai 45. Ninaposema ni mtaa wa nyumbani, ndio headquarter yetu huku ya da'wa. Lakini nyumbani haswa ni Nyeri County, Nyeri Town. Tunapozidi kutembea na kuweza kufikisha ujumbe wa la ilaha illallah Muhammad Rasulullahi. Kwa hivyo tumeweza kutembea na tunazidi kutembea, tuone kabla tukamilishe. Tuko hapa kama nilivyokueleza Githurai 45, tunapozidi kutangaza dini ya Allah na kueleza watu wakuwa Waislamu. Habari gani? Jambo.
Sijambo.
Mimi naitwa Yusuf. Na wewe unaitwa na mama nani?
Mimi naitwa Mama Lincoln.
Mama Lincoln ndio huyu.
Mama Lincoln.
Mnafanana sana mashallah. Sasa mama, sisi tunakuja kuwafikishia ujumbe wa Kiislamu. Tunawaambia mkuu wa Waislamu wasemaje? Leo yani kazi yetu leo tukutembea tu kuambia watu kuweni Waislamu, Uislamu dini na inakaa hivi, na kama mtu ako na swali kuhusiana na dini anaulize.
Hapo kumekuwa gumu. Mi bado ni Mkristo, lakini sijasema Waislamu ni wabaya, lakini mi bado ni Mkristo.
Ndio. Ni sawa sawa kabisa. Hata mimi sijasema Wakristo ni wabaya, ila nakwambia Yesu alikuwa Muislamu. Unajua hivyo?
Ai, hapana.
Hujawahi ona hiyo?
Sijaijua hiyo.
Ndio hii hapa 4:16 Luka. Iko hapa. Watoto waende nyumbani. 4:16 Luka.
Inasema hivi.
Mtoto anasema wanamulikwa. Mashallah.
Inasema akaenda Nazareti hapo alipolelewa.
Ndio.
Na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Kumbe Yesu alikuwa anaingia katika
sinagogi.
Sinagogi.
Unaijua sinagogi? Ndio mioene tu hiyo.
Ndivyo ndio.
Hebu muoneshe akiondoka.
Alafu kiendaga. Sinagogi maana yake ni msikiti wa Wayahudi.
Kumbe sinagogi ni nini?
Sasa hapa ni wapi umesoma?
Hapa ni maelezo
Ya maneno magumu katika Biblia. Kumbe sinagogi inasema ni nini?
Msikiti wa Wayahudi.
Kwa hivyo Yesu alikuwa anaenda wapi?
Alikuwa Myahudi.
Myahudi, lakini anaingia ndani ya nyumba inaitwaje?
Msikiti.
Na wewe ukipenda Yesu utaingia wapi?
Msikitini.
Ndivyo hivyo. Ujumbe unamfikia.
Niko na haraka, mgeni nini kwa hiyo sana ndio nijue nifahamu kabisa, lakini kwa saa hii niko na haraka naendea mtoi shule.
Sawa, endea mtoi shule.
Mngenielezea zaidi.
Karibu sana, karibu sana. Ni nadhani hapo ndipo tunafikia kikomo cha dawa mitaani.
Mambo
Ama unasemaje Ustadh Said?
ndio hivyo, ni sawa, ni sawa.
Ama tuweze kutembea zaidi?
Nimetosha.
Tumefika kikomo cha dawa mitaani hapa ikiwa ni Githurai 45, na kwa pamoja tunamalizia na salamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salamu alaikum wa barakatuh.